Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa ba'da. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ikhwatul aiza, hadhihi tariqa hiya tariqatu ajiba, njia hii ni njia ya ajabu sana. Lijilbil mal warizq walbaraka walkhair, njia hii ni kwa ajili ya kukuletea wewe mali, riziki pana, baraka na kheri ndani ya maisha yako kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Njia hii ukiitumia basi utapata mali, utapata riziki kwa upana. Milango ya riziki itafunguliwa, mambo yatakwenda vizuri, utakuwa na baraka katika maisha yako, katika kazi zako, pamoja na familia yako, na kheri nyingi kutoka kwa Allah Jalla Jalalu. Yauma aljumaa qabla almaghribi, fanya kazi hii siku ya Ijumaa kabla ya swala ya maghribi. Iqra hadhihi sura, isome sura hii mi'ata marra, mara 100, baada salatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam, baada kwanza ya kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara 100. Yani kwanza mswalie Mtume kabla hujasoma hiyo aya, mswalie Mtume kwanza mara 100, kisha fanya istighfar mara 100, na baada ya hapo sasa utaisoma hiyo sura ambayo ni sura fupi sana, wa hiya suratul Ikhlas, ni suratu al-Ikhlasi. Suratul Ikhlas ni maarufu, qul huwallahu ahad, ndiyo hiyo suratul Ikhlas. Sura hii utaisoma mara 100, na baada ya kumaliza kusoma hiyo sura mara 100, thumma tad'u Allah bihadha dua, kisha utamuomba dua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii hapa ninayokuelekeza, utasema, utanyanyua mikono yako juu, utasema Allahumma kfini bihalalika an haramik wa aghnini bifadlika amman siwaka 7 marrat. Utaomba dua hii mara 7. Narudia tena hii dua, Allahumma kfini bihalalika an haramik wa aghnini bifadlika amman siwak. Allahumma kfini bihalalika an haramika wa aghnini bifadlika amman siwak. Dua hii utaiomba mara 7. Ndugu yangu mpendwa mtazamaji, utafanya hivyo kwa Ijumaa tatu mfululizo, yani Ijumaa tatu, bimaana kwa muda wa wiki 3, Ijumaa zile ziwe tatu, utaona mafanikio yanakuja kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utaona milango inafunguka, utaona mambo yanaenda sawia kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kwa baraka ya aya hii ya sura hii fupi kabisa na kwa baraka ya dua hii ambayo ni mujarabu sana. Wallahu alam, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.